Serikali imekivunja chama kikuu cha upinzani nchini Senegal kinachojulikana kama Pastef baada ya kuzuiliwa kwa kiongozi wake Ousmane Sonko. Waziri wa mambo ya ndani alisema chama cha mlengo wa kushoto cha Pan Africanist kimekuwa kikichochea ghasia wakati wa maandamano ya kupinga serikali mwezi uliopita. Bwana Sonko amefikishwa mahakamani na kuzuiliwa rumande akishtakiwa kwa kupanga uasi, njama ya uhalifu na makosa mengine mengi ambayo yanaendelea dhidi yake. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.